Family. Oh, you're my brother, you're my sister, just one big family.
Relax.
Baraza Media TV, mimi ni Thomas Sankara Mali ya Mungu Venas na niko Ottawa. Nimekuja kupasa interview na mgeni wangu kama gisi mnamuona mbele yenu. Karibu ndugu, ujitambulishe watu wakufahamie wewe ni nani.
Ya, mimi naitwa David Munga Heritier, naishi Ottawa, ça fait 6 ans depuis nitoke Kenya. Mimi niko mzaliwa wa Democratic Republic of Congo, lakini kwa kukuja Canada nilisema nilipitia Kenya.
Okay.
Ya, nilikuwa kama mkimbizi Kenya, ndio nikabahatika kuja hapa.
Bwana David, asante sana kwa kukubali mwaliko wetu. Tumekuandikia, timu ya Baraza Media imekuandikia ukakubali kutenga muda wako na kusema tuzungumze na wewe. Basi asante sana kwa hiyo nafasi.
Na mimi ndio nawashukuru kwa sababu toka Montreal mpaka hapa ni juu maisha ya ruhusu me interview kama hizi zingine, kutoa journaliste kwake kuja kwako inaomba pesa, unamlipa pesa, lakini mi nashukuru kwa sababu munataka kwa jamii ijue nini kenye mnafanya, mnajitolea kufanya gharama juu mfikishe habari kwa community.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Mungu awabariki sana.
Asante. Na hapa tuko ni kapitali ya Canada inaitwa Ottawa. Bwana David, mimi nakufahamu toka Kenya, na Kenya ulikuwa group leader, kiongozi wa watu kwa lugha ya Kiswahili. Sijui kama hapa Canada pia umeendelea mwa ile domain ama ile kazi yako ya kukua group leader.
Ya, unajua uongozi ni kitu mtu anazaliwa nacho.
Ndiyo.
Popote pale unapoenda ukiwa umezaliwa na nyota ya uongozi hauwezi ikataa.
Ndiyo.
Mi nasemaga nilianza uongozi niko na miaka, uongozi wa watu wengi nilianza niko na miaka 18.
Okay.
Nikikwambia historia yangu, sijawahi kuchaguliwa kuwa msimamizi wa vijana. Kulikuwa election sikuwa najua Baraka, nafika pale anasema no, David unapaswa kugombea. Na kuna watu walikuwa ishafanya kampani, wamefanya kampani, nikafika pale watu wakanichagua.
Ndiyo.
So gisi nifika Kenya vile nikakuwa na implication mu communauté. Et même hapa tena naweza sema niko toujours leader mu communauté yetu, kusaidia watu koma ya kuvivre, koma ya kuintegre.
Ndiyo.
So ile tu esprit ya kuwa leader na ile kazi yangu ya kuendelea kusaidia watu katika jamii bado naendelea kufanya.
Okay. Kwa hiyo ni kama uko group leader still hapa Canada.
Bado niko group leader kwa sababu kuna kikundi ambacho nasimamia.
Asante.
Relax. Baraza Shop ni duka la nguo, viatu na sakoshi za wamama, vijana, wasichana pamoja na wavulana. Aina za viatu ni Yo, Chanel, Tommy, Louis Vuitton, Versace, Jordan, Air Force, Air Max, Nike, kanzu za harusi aina zote na pia zile za anniversary, blouse, jackets na suti ama vesti za wanaume na vijana. Kama unapenda mpenzi wako apendeze zaidi, wewe unayeishi Montreal, Laval, Sherbrooke, Trois-Rivières, Granby, Saint-Hyacinthe pamoja na Saint-Jerome, tembelea Baraza Shop, utapata vitu vizuri tena original kwa bei nzuri. Na kwa wewe unayeishi Ottawa, Toronto, Alberta, Vancouver, Amerika, Australia pamoja na Europe, fanya oda yako online kwenye site web. Instagram ni barazashop.1, TikTok @barazashop.1 na Facebook ni Baraza Shop, na mzigo wako utakufikia bila tatizo ukiwa unangoja na tracking number. Tembelea sasa Baraza Shop Montreal ama piga simu namba au wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba +143 84 59 53 16 ama +143 84 59 3279. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia kwenye email yetu barazashop10@gmail.com. Relax.
Mumeanzisha kikundi hapa Ottawa cha kusaidiana, na kama sikosei nafikiri ni wewe unakisimamia na watu wengine. So ile kikundi iko na malengo gani na kwa nini mmeianzisha Bwana David?
Ya, tulianzisha group inaitwa Immigrant from Kenya.
Okay.
Hiyo Immigrant from Kenya sio Wakongomani tu, kuna Warundi, kuna Wakenya, kuna Wanyarwanda, kuna Watanzania, tuna regroupe watu wengi, ni kabila zote, mais majorité ni sie Wakongomani na mule ya yenyewe turéunir ni Kiswahili, na mule hamuna Mubembe, hamuna Mufulero, hamuna Mushi, hamuna ukabila, tuko katika hali ya ujamaa.
Kwa hiyo ni kabila zote. Ni wanaongea lugha ya Kiswahili. Hamna ukabila ya.
So lengo letu tulicréer groupe, kulikuwa shida ilitokea, tukasema tuanzishe groupe ya kusaidiana. Tulikuwa tuna créer groupe ya shida ikitokea tunafanya binaisha, lakini tuka créer groupe ça de façon permanente.
Yes.
So na haiko tu Ottawa, ni kama ujue ndugu mtangazaji, groupe iko Canada mzima, kwa sababu imeanzia Ottawa, lakini iko na watu kutoka mikoa mingine wale ya Ottawa ndio source ya.
But imeanzia pa Ottawa. Yes. Ndio maana nimekuambia hapa Canada ndio source, ndio kwa imeanzia Ottawa, ndio source, ndio imeanzia.
So watu ambao wako mikoa mingine, wale ambao wanataka kujiunga na sisi wako pale, iko ma province zingine za hapa Canada, hatuko nje ya Canada kwa sababu ni Immigrant from Kenya ya Canada.
Donc iko ma province zingine za hapa Canada. Okay. Okay.
Na saa hii kuna watu wengine walitoka katika nchi zingine sio Kenya, ambao walipitia labda Malawi, Uganda, wanaomba tuwaunge nao kwa wajoin ile group kwa sababu tunafanya vitu vizuri na tuko mu étude ya kuajouter watu wengine kutoka hizo nchi.
Kujoin kwa ile kikundi.
So lengo yetu au départ ilikuwa kusaidia mariage na kilio, lakini saa hii tunataka ku move forward, tunaenda beyond objective zetu.
Okay. Naenda beyond.
Nataka kuingia kujilancer mavitu mbalimbali, huenda sitatangaza hapa, mais moja kati ya target yetu kubwa ni kukuwa na organiser chaque année kwanza sherehe ya wasema Kiswahili, na hiyo sherehe leo inaweza, huu mwaka inaweza kuwa Canada, inaweza kuwa Ottawa, kesho kutwa inaenda Montreal, mwaka kesho inaenda Montreal, mwaka ingine inaenda fasi ingine. Tutakuwa na sillonner mu Canada mzima kufanya promotion ya culture yetu kama communauté ya Baswahili.
Okay.
Na heureusement nashukuru Baraza Media kwa hapa, nikiangalia baraza ni Kiswahili, mtatusaidia kufanya hiyo kampeni.
Asante.
So lengo letu ni kuwa nafanya mikutano, na kwa hiyo mikutano tunaalika viongozi wa serikali, serikali ya ville, serikali ya province, serikali fédérale, wajue kama tuko na après hapo tunajilancer kucréer makazi.
Na existe.
Idée yetu kubwa, kwa sababu sio waimmigrants wetu wengi tunazaa sana. Idée yetu kubwa yenyewe nakuja near future ni comment tunaweza lancer kufanya magarderie, tufanye garderie.
Okay.
Hiyo garderie itaencadrer watoto wetu kwa garderie na itapatia wamama wetu kazi. Tutapeana kazi, watu watafanya kazi na watoto wetu watakuwa na sehemu ya kuikala mazingira salama, kwa sababu unajua siku hizi discrimination raciale iko sana, unasikia.
Yes. Iko yes.
Lakini tukiwa na garderie zetu, watoto wetu wataenda ku garderie zetu, wanawake wetu tutawapatia kazi na hata vijana watafanya kazi, kwa sababu sa garderie sio kazi tu ya wanawake, hata wanaume wanaweza tumika petite enfance.
Na
So tunataka kujilancer mwiyo, lakini tuko kwa étude na équipe tunatumika nayo. Najua d'ici là tunatangazia wanamemba wote. Tunajua kuna watu hawata soutenir, mais tutaenda na wale ambao watakuwa tayari kutusoutenir idée, tunaenda nao kwa sababu kilio mariage tumeréussir. Watu wote tunaweza kuwa huko mahali unakuta watu wanazungumza, kuna groupe inasema ilitoka wala watu wako organisé. Sasa takiwa kutoka hapo tuingie mu level ingine, tuonekane kama tuko na hiyo.
Okay.
Tutafanya aje kuorganiser ma cérémonie zetu na kujilancer mu business. Kisi nimesema ya kwanza tunaona ni garderie, lakini kutakuja vya mingi, kutakuja ma home care, retirement home care baadaye, lakini tunataka kuanza kwa na garderie. Mais yote na lancer appel hapa ku ba membre wa Immigrant from Kenya, ku ba membre wa immigrant wenzangu. Siku ukisikia tuna lancer groupe, même si kama uko mu groupe, si uko d'accord kuungana na sisi, tunakukaribisha kwa sababu tunataka kufanya kitu ambacho ni cha tofauti, tucréer kazi, kwa sababu ndugu zetu wanazidi kukuya. Hata watakuya tunaenda omba kazi ya kufagia kwa Wahindi, no. Tunaenda omba kazi kufagia kwa Filipino, hapana. Nataka tucréer kazi, ndugu zetu wakikuja, tunajua jinsi gani ya kuwapatia nini kazi na kuwafanya orientation ya mzuri, tuwaambie ona kitu tulipitia, inasaidia image ya mzuri ya communauté na itadumu Na hiyo itaendelea na vizazi hata vizazi, watoto wetu wataendeleza hiyo kazi.
Kazi na kuwafanya orientation kwao.
Kwa hiyo tutafanya appel d'offre baada ya kumaliza na groupe ya yenyewe naongoza hiyo comité exécutif.
Comité exécutif.
Après tutailancer mubatu. S'il vous plaît, ukisikia tunalancer, tunakuomba utusoutenir.
Okay.
Soutenir kwa sababu hautafanya hivi vyote bila support financier. Il faut mutusoutenir mu façon financière kwa sababu tunahitaji pesa na tunahitaji watu. Na ukitoa pesa yako usikuwe naoga kwamba zitakuliwa, no. Tutazigérer the same way tunazigérer macontribution zenu, kwa sababu mkitoa macontribution zenu hakuna yenyewe inapoteaga, inafikiaga walengwa. Kwa hiyo wakati unaomba pesa uzilete, tutavifanya pamoja na utaona matunda.
Relax.
Yeah.
Sasa mtu akitaka kuadhérer kwa hii initiative ama hii groupe hii umoja umeanzisha, Immigrant from Kenya, kuna register anakuwaga anajaza ama kuna nini, kuna vitu, kuna étape il faut apitie a remplir ma formulaire tout ça, juu akifanya ile contribution yake ajue kwenye inaenda ni mahali salama. Na Bwana David, nimeshuhudia kitu kimoja nilikipenda sana kwa harusi, nafikiri ni harusi ya kijana mmoja ilifanyika hapa Ottawa, ya Gelor kama sikosei. Pesa ambayo nyinyi kama kamati mlikuwa mmetengeneza ya kusema ya kwamba iandae ile harusi, niliona mabaki yenye ilikuwa ilibaki kwa ile pesa mmemrejeshea pale mbele ya nini ya assembly mbele ya wainvités, sema ya kwamba hii ndio balance imebaki kwa ile gharama tumefanya. Nikapenda sana ile cause kuna wengine unakutanishaga kuna mabaki ilibaki, like ile pesa inapotea, haitaonekana, lakini ile kitendo ulifanyaga nilikipenda sana, nikaona ni vizuri, ni organisation nzuri. Alors question yangu ilikuwa kusema ya kwamba mtu akitaka kujoin hii group yenu, je, kuna ma formulaire il faut à remplir, kuna procedure il faut afuatilie juu ya kukuwa member wa hii group?
Ya, unauliza mzuri ndugu. Sahii tunatumika de façon locale, mais kwa étape yetu tunaenda hako, tunaenda ifanya kuwa kama vile business.
Okay.
Tukua tafuta madocuments, tutatafuta madocuments ikuwe reconnu, na bado wenyewe wanataka kujoin sahii, hakuna condition hata moja. Ukiwa immigrant from Kenya na ukitaka kujoin, unajoin free. Lakini wakati unaanza business, kwa sababu itaomba pesa za mingi, tutakuwa na madocuments, watu watasigner, kwa sababu unatoa pesa zako ujue zinaenda wapi. Ukilabda contribution ulikuwa unanitumia mie David kwa email, hautatuma kwa email, tuta create account, hiyo pesa inatumwa inaenda direct mu compte, juu zikuwe na zikuwe traçable, watu wakuwa wanajua pesa zinatembea aje. So zitakuwa mu bank na itakuwa mimi Davis itakuwa na uwezo wa kwenda kuretirer pesa za organisation peke yangu? Hapana, itaomba labda wanamemba watatu ama wanne wale waende wachukue pesa zifanye kazi ya shirika.
Okay.
So kwetu naenda tuna vitu ko tunafanya. Kuna kitu niko naandika, mi njo niko ni hiyo maoni niko naandika, alafu nitapartager kisi nimesema na comité exécutif yangu. Tukikubaliana tunavitangazia watu wote, lakini déjà ni projet, niko déjà na ébauche ya projet niko naifanya juu ya hivyo. Après tutawatangazia watu, na baadaye hapo tukisha lancer hivyo, kwa kusema ukuwe membre, il faut usigner madocuments, il faut usigner madocuments, useme kwamba umekubaliana na sisi kwa kufanya kazi na sisi, utakuwa natoa ile contribution.
Kujoin kikundi.
Najua nimesema kwamba ikiwa hautakuwa na sisi pamoja, is better unatoka mu group.
Yes.
Hatutabakia tu kubakia groupe ya kilio na mariage na fête vile, no, tutakuwa kwa vitu vya mingi vya kufanya.
Na mariage na fête na kuna vitu vikubwa ya kufanya.
Kuna opportunité, kuna pesa za mingi gouvernement iko nazo hapa, mais naomba organisation yetu, tukishakuwa na kitu kidogo, tunaweza kuwa na 10,000, tunaomba gouvernement wanaweza tupatia hata 50,000, juu gouvernement hapa inapenda kujua nini muko nayo.
Yes.
Mkiwa na kidogo bana wasoutenir.
Ana soutenir, yes.
Kuna fonds ya gouvernement fédéral ya kusoutenir ba entrepreneur ba noir iko hapa, mais hiyo yote hawatakupatia pesa kama una kitu chochote yo yeah.
Kama una na makaratasi pia kuona mko organisé.
So tunatafuta makartasi, tutakuwa na kitu chochote ambayo tuko nayo kidogo, alafu tutaomba serikali. Mais nimekuambia tunaanza mafêtes à partir année prochaine, kutakuwa fête ya ba immigrants, lakini après hapo tuna créer magarderies zetu, na magarderies tutazicréer na nini? Tukiwa na pesa, watu watalipa, tutakuwa na revenu.
Yes.
Hata ma contribution, wakati nasema uko kilio, atakuwa tunaenda contribution, tuna déjà tuko na pesa zetu. Mambo yetu ikiwa na kilio, tunachukua tu, bwana, tuchukue $1000 tumpatie, tuchukue $2000 tumpatie, juu contribution kuna siku inakuaga na siku unakutiwa hauna pesa, lakini Kazi ikikuwa pale, ni pesa ziko pale tu za shirika, tunachukua ziko pale tunapatia watu.
Iko pale. Mukesi. Ah, iko, yes. Lakini Mm. Mm. Ya, changamoto lakini kidogo imeonekana kwa magrupe zetu za mingi, si tu za si kutoka kwa Afrika na zaidi kutoka Congo. Kuna jambo liongea mwanzo ya interview, ile vitu ya ukabila. Ukijipata wewe kama wewe ni Mfulero ama mi ni Mushi, tumetengeneza kikundi sana, nataka mi gisi niko ahead, niko labda nasimamia ile kikundi, nataka mwatakuwa secretary akuwe Mushi, mwatakuwa caissier akuwe Mushi. So nyinyi ulisema hii organisation Immigrant from Kenya ni ma community mbalimbali mko pamoja.
No, sisi hatuna ukabila, hatuna ubaguzi.
Kwa community iko namna kwa nini, kwa comité executive iko namna gani? Ni muna partager matashi kwa makabila tofauti tofauti?
No, tunapartage matâches kwa watu tofauti tofauti.
Juu hiyo imeleta challenge hata kwa makanisa.
Tuko
Makanisa mingi iko na bomoka, unapata pastor ni ndio head,
ni Mubembe wa chini yake Mubembe.
mulinda hazina ni mke wake labda, mwenye anasimamia department ingine ya labda ya vijana au wa mama ni mtoto wake, binti wake, na ile inaleta challenge. So nyinyi matashi ziko éparpillées namna gani? Ziko partagées comment?
No, wanasemaga l'expérience m'a rendu sage. Sisi hatuna ubaguzi, tunapartage tâches zetu, na kwa sababu nimesema tunatumika de façon locale sahi, tunakuwa nafanya kama hii shida imetokea, kama ni David anakusanya pesa, mimi najua rôle tu kama vile responsable, mais shida inayokuya naweza patia SP.
Okay.
SP ni dada mwingine iko Cambridge, najua unamjua, tulikuwa naye Kenya.
Yeah, en famille.
Yeah. Shida ingine ikikuya naweza patia Juliana. Juliana ni dada mwingine ni Burundese. Shida ingine inaweza kuya naweza patia Emily. Emily ni Mkenya. So tunakuwa na jua ile watu wote wakuwe najua watu wanahusika.
Yeah.
So haibaki tu kwa mtu mmoja tu, tunafanya kila mtu aparticipate.
Okay.
Na kuhusu pesa ya mariage, ndugu yangu, gisi nimesema, ule ndugu hakutuita juu twende tutajirike, alituita twende kumsaidia, na ikiwa kulibakia pesa, no, mimi kitu pesa Toma, kila mtu iko na mapungufu yake, lakini pesa sipendagi kunuire personnalité yangu juu ya pesa. No, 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 no.
Yes.
Kwa sababu unaweza kula $100 ya mtu atakusema vibaya sana na anakulaani, unasikia?
Vibaya, yes.
So mimi pesa nikipata pesa zinaendaga hivi mu right place. Ndio maana nikisimamia sijawahi kupata shida ya pesa popote pale ambapo nimepita, iwe Kenya, iwe Congo, iwe hapa Canada, sijawahi kupata problem na watu wa pesa. Ukinipatia pesa, najua zitafika mahali kwenye utafika zenye zinatakikana, ijapokuwa huenda wanadamu wakosaki vule madukuduku kosaki, lakini ukinipatia pesa yako surtout ya contribution, siwezi kula, inafika mahali kwenye naenda.
Na kuongea, yes. Inafika kwa
Na umesema kitu kingine kile kusema kwamba juu ya partager matâches, najua nishasema tunachangia uongozi na watu tofauti tofauti,
partager matashi. Yes. Uongozi na watu tofauti. Yes, makabila tofauti. Yeah, nafikiri hiyo ni nzuri sana, itafanya kikundi kuendelea kuwa kikubwa zaidi na kuheshimika hata kwa serikali itaheshimika.
Yeah, na sasa niko nakuambia kuna watu walitoka Malawi wanaomba wa join, walitoka Nyarugusu waliomba wa join, watu walitoka ma Uganda wako wanasema no, groupe yenu iko tofauti, iko tofauti, yeah, iko tofauti, unaona, yeah.
Hata Montreal pia watu wanaongea kuhusu hii group, wanasema ni group nzuri sana na iko daima na mnashirikiana zaidi.
Na kuko transparence wakati watu wanatoa contribution, tunaandikaga mu groupe juu wakati tunatoa contribution, tunatoa contribution juu ya David, tunatoshaga David mu groupe juu asione koma contribution inaendelea.
Inaonekana. Fulani alitoa hii.
Mais ule mwana anapokea pesa, à chaque fois akitumiwa pesa anaandika mu groupe fulani ametuma pesa, inakuwa hivi. Akipokea tu ana update. So mpaka mwisho watu wanajuaga pesa zimeingia ziko hivi, na wakati tunapeana envelope zinahesabiliwa, tunapea ule mwenye envelope tunampatia.
Yaani kuna transparence.
Kuna transparence.
En tout cas ni vizuri sana.
Relax. Tembelea Baraza Shop, utapata vitu vizuri tena original kwa bei nzuri. Na kwa wewe unayeishi Ottawa, Toronto, Alberta, Vancouver, Amerika, Australia pamoja na Europe, fanya oda yako online kwenye site web, Instagram ni barazashop.1, TikTok @barazashop.1 na Facebook ni Baraza Shop, na mzigo wako utakufikia bila tatizo ukiwa unangoja na tracking number. Tembelea sasa Baraza Shop Montreal, piga simu namba au wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba +143 84 59 53 16 ama +143 84 59 3279. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia kwenye email yetu barazashop10@gmail.com. Relax.
Bon, Bwana David, kama group leader ama kiongozi, kuna ndugu zetu, kuna kaka zetu, kuna mama zetu na baba zetu wameanzisha biashara ya online, Facebook, YouTube na masocial media zingine. Wengine wako hapa Canada, wengine wako Amerika, Australia, Europe kule, Ufaransa au Belgiji, Denmark kule kote. Alors wale watu ambao wameanzisha ile biashara ya mtandao, nini unaweza kuwa nayo ya kuongea kuhusu?
Ya, mimi acha kuwa nianze kusema ni wapongeze kwa sababu ni jambo la mzuri sana. Ikiwa unafika katika nchi na umepata akili ya kuanzisha business, ni vizuri sana kwa sababu hizi nchi, iwe Canada, iwe Australia, iwe Etats-Unis, iwe Denmark, iwe Holland, iwe Nouvelle-Zelande, iwe pays yote ya Europe, wanataka sana watu wanao create opportunity kwa watu wengine, kwa sababu unapoanza business unaweza anza leo peke yako, kesho kutwa unaleta watu wengine.
Yes.
Na hii inatafuta watu ambao watapatiana kazi ili wale watu walipe tax, walipe maimpôt.
Tax, yes. Yeah.
So gouvernement zako zina support sana. Kwa hiyo na mimi nawapongeza sana hao ndugu zangu ambao wameingia mwiyo kazi, lakini kitu na ushauri wangu ni kusema wanafanya business lakini wa move forward, wasibakie de façon local, wafanye business de façon officielle.
Local.
Officielle jinsi gani? Wakiwa na site web ama wakiwa wakifanya online, ni mzuri wa create ma site web kwenye client anaweza commander kitu na ikamfikia bila problem.
Na ikamfikia.
Acommander kitu na anaweza fanya paiement en ligne bila problem. Mara mingi business zetu na mingi tungana nafanya siku hizi tunatuma pesa ku e-transfer.
Interac.
Kwa sababu jinsi gani? Watu hawana uwezo wa kuna watu hawalizipa ku e-transfer, hawawezi tuma pesa ku e-transfer, lakini ikiwa mmeweka ma platform za mzuri en ligne kwenye mtu anaweza commander kitu akiwa na carte yake ya credit ama ya debit, analipa online kama système ya Amazon ya hiyo itachangia sana wa move forward, kwa sababu italeta trust na itaonekana business iko mzuri.
Kama systeme ya Amazon, Alibaba na
Hiyo itawasaidia nini? Wakuwe na masite web ambazo ziko sécurisées, na hiyo kitu itatokea hivyo juu ya nini?
Tonge tonge.
Ikiwa wamepata skills, hizo skills watazipata wapi?
Ndiyo.
Ni kufanya ma training, kufanya ma mise à jour, kwa sababu kama nimekuambia wanafanya business online, wanatakiwa kujua jinsi gani comment kuprotéger data za watu wao, unasikia?
Yes.
So wanapopata training, sio mpaka usome miaka 2, miaka 3, no, ni ma mise à jour. Unaweza fanya training ya 2 semaines, un mois, 2 mois, 3 mois, unapata ma skills za kuutiliser ili business yako i grow up na ukuwe na mtu ukuwe napata faida ya kutosha, kwa sababu objective ya kufungua business ni kugain, sio kupoteza, kwa sababu unapo gain inakuwa na kampuni inaongezeka.
Ya moi. Business yako i grow up na ukuwe na economy ya kutosha. Yes.
Kama leo unaweza anza, ulikuwa na capital ya $1000, kesho kutwa unakuwa na $10,000. So unaweza kuwa labda ulikuwa unafanyizia nyumbani kwako, unasema no, sasa niko na $10,000, ni move forward, nikuwe na address, unasikia? Na wakati wanafanya business wanapashwa wajiregister, wajienregistre ku gouvernement, wajulikane, kwa sababu lengo la business sio kufanya leo na kesho ishe.
Ku gouvernement wajulikane na serikali.
Hapana, business inaendelea kusaidia watoto wako na watu wengine, kwa sababu kuna kitu kingine ambacho tofauti na wazungu.
Kesho saidie na watoto wako, saidie community.
Wazungu hapa Ulaya wanapelekaga watoto wao waende kusoma juu ya kuja kufanya makampani zao, unasikia? Lakini sisi tunapelekaga watoto wetu Ulaya juu tafuta kazi fasi ingine, unasikia, watumikiane.
Watumikiane.
So ukiangalia hizi kampuni zote, ma Amazon, unaweza kuta Malevac, ni kampuni za watu binafsi. Ilianza kidogo, Walmart ilianza kidogo.
Walmart.
Ukiona Walmart sahi mwenye nayo alishakufa.
Yes.
Sahi kijana wake ndio iko kama tajiri kama wanne kama watatu mudunia, ni kijana wake anaangalia mama soko Etazini hapa.
Ulimwenguni, yes.
So unapoanza ka kitu unaweza ona ni ka kidogo, lakini kesho kutwa inakuwa kubwa.
Inakuwa kubwa.
McDonald Ukisoma historia ya McDonald gisi ilianza, no.
DHL.
Ukiona DHL, hiyo yote makampuni ilianza ya kidogo.
Yes.
Usijizarau.
Na ilianzia magereji kama gisi ndugu zetu wanaanza business zao.
Yeah, yeah. Mi ni kuambia tu wasijizarau, lakini wafanye vitu de façon officielle.
Officiel.
Wakishafanya vitu de façon officielle, hata banki zitawapatia macrédit kama inajua huyu mtu iko na numéro ku Revenu Canada, huyu mtu iko na adresse, huyu mtu anajua wapi kuweza mtafutia, huyu mtu analipaga impôt kama entrepreneur, banki itakupatia pesa.
Iko na adresse.
Banki za hapa pesa zinayala hivi mule, ni juu tu ukiwa na crédit ya mzuri na ukiwa déjà uko reconnu, unaweza kuwa na 20,000, banki inakupatia hata 200,000, na ukishakuwa na 200,000 ni capital ya mkubwa, unafanya business ya kubwa.
Ndio. Nafanya, yes.
Lakini kitu cha muhimu tuongeze skills kwa kufanya matraining na tufanye business de façon officielle.
Skills yani ujuzi.
Ujuzi, tuongeze ujuzi na ujuzi. Nimesema kuna matraining ma mise à jour, so hata kama ulipo ukiingia, hata ukiingia ku Harvard University, ukiingia ku Ottawa University, unakuta kuna matraining za bure za business unafanya.
Yeah.
Ukiana akina Elon Musk, huu jamaa Jeff wa nini wa Amazon, kuna matraining wanafanya kusaidia watu, kwa sababu wanataka watu wakuwe wa businessman kama wao.
Amazon, yes. Biashara zao ziendelee.
Wanapeana training za bure online ambao unaweza soma na unajua.
Una
Na kitu kingine kikubwa, kitu nimesema, ukiwa uko na idea ya kuanza business, ni better unauliza mwenyewe aishaanza.
Yes.
Uliza ndugu yako nini alifanya ili na yeye akusaidie.
Strategy gani ulitumia?
Na wewe unapokuja kuulizwa habari, usimnyime ndugu yako, msaidie, kwa sababu the way mko wengi, the way mutasaidiana. Na kitu kingine nataka kusema, tukuwe na achiana business, tusikuwe nafanya kama mi déjà naletaga mikeke ya kukauka, na wewe usilete mikeke ya kukauka, leta hata ndagaa.
Leta hata dagaa.
Unasikia? Kama mimi naletaga nguo, wewe usilete, wewe leta hata viatu.
Leta hata viato.
Tusikuwe tunabaki kufanya, kwa sababu kitu kimoja sisi sote na maclients ni wale wale.
Kitu kimoja sisi wote.
Kama mie naleta viatu ya wanaume, leta viatu ya wanawake.
Na wanawake.
Kama mimi naleta nguo za wanaume, leta nguo za wanawake. Kama mimi naleta nguo za watoto, wewe leta hata mashuka.
Mtanunuliana entre nyie kwa nyie. Yes.
Mimi kama nahitaji shuka, nakuja kwako.
Kwako.
Kama nahitaji nguo za watoto, naenda kwako.
Kwako, yes.
Tukuwe na partage ya marché, itatusaidia kwa sababu sisi wa immigrants tunanunua ni wale wale, wa client ni wale wale. Tunapokuwa tunaleta business moja, tunakuwa na ile conflit ya client, conflit sur le marché.
Ya client.
Unakuta David iko na viatu ya wanaume, Tome iko na viatu ya wanaume, Gelore iko na viatu ya wanaume, so nitaenda nunulia nani? No. So inakuwa ile tu, David anakuwaga rafiki yake ya Toma, tena nunua tu kwa Toma, siwezi mwambia David.
Yeah. Anataka kazi yangu mimi iharibike.
Yeah. Kwa hiyo kitu cha muhimu tujipartage business na kila mtu akuwe spécialisé mu domaine fulani fulani, itatusaidia ku move forward.
Asante. Kuna hao watu wenye wanafanya biashara ya biashara ndogo ndogo, wengine wako na complain kusema ya kwamba si ndugu zao tuko tunawacha kuwanunulia na kwenda kununua kwa hizi magaze makubwa kubwa, ma Walmart, Maxi na magaze zingine, ama kwenda hata kwa ma community zingine za Wahindi, wa Chinese, hata za magaze za wazungu na tunawaacha, lakini hatuwapatii nguvu ama hatuwasupport. Uko na nini kuhusu hiyo? Je, wako ni kweli wanaongea ama kuna udhaifu na sisi kwa watu wanashindwa kusupport wengine wameanzisha biashara?
No, gisi nimesema mbele kwamba unajua kila mtu iko na qualité na façon yake gisi anapenda vitu. So na kama mimi niko na nguo zangu navaa, kama naona kwamba hizo nguo zangu haziko kwa mtu wetu mwenye ko nazo, nitaenda kule kwezi na kwaga. Lakini nimesema ikiwa mko na skills, ifo kujua kitu gani wa client wako wanataka. Na kuna kitu inaitwa étude du marché. Dans l'étude du marché mu business, unaendaga kujua nini wa client wanapenda, alafu ujue hesabu ya wa client, kwa sababu ile étude du marché nakupatia kuko 5000 5000.
Wanataka, yes.
So nikipeleka nguo 100, acha kwa nianze na 100, unasikia? Lakini ukiwa na 5000 hauwezi leta nguo 5000 kwa sababu haujui wangapi watanunua.
Nani atanunua?
Ukiwa 5 ukipeleka 100, ukiona ile 100 dans une semaine imeisha, unaleta 300.
Yes.
Unasikia? Hiyo ndio anasema étude du marché. So watu wetu wengi wako na shida mbili na zitawasaidia kwa business.
Wanapoleta business, kwa sababu wengi wao wanarangulia vitu kutoka, tuseme sisi Wakongomani, wengi wananunua vitu kutoka Uganda, wengine wanatoa vitu kutoka Uturuki kama manguo, wengine wananunua vitu kutoka Kenya. Vinapokuja hapa wanapenda kupata faida kuliko ile ambao wamefanya.
Biashara itoke.
Unakuta wanaweza kuwa nunua nguo kule tuseme 1000 ya Kenya. 1000 ya Kenya hapa nikiweka hesabu ni dolari kama 10 ama 12.
10, yes.
Akileta hiyo nguo hapa pantalo anataka inunuliwe $100. Alors que hiyo nguo bien sûr amelipia post. Lakini hiyo nguo kama angeweka $50 inatoka haraka sana.
Ingitoka haraka.
Sasa ninunue pantalo $100 na kienda Walmart napata kuna pantalo ya $30. Na ukumbuka kwamba nguo za kwetu ukizitoa kwetu ukizifua mashine hapa zinaharibika.
Hazikawi, yes.
Sasa unakuta mtu anavunjika ile moyo, niende ninunue nguo ya $100 yenye nikifua inaharibika, anaenda Walmart.
Inaharibika.
Lakini ukileta ile nguo ukiweka prix yenye iko raisonnable, nilinunua kule kama gharama ya $10, acha hapa niweke 30, nikiweka 30 iko deja 20, ile 10 moya ni transport, ile 10 ingine ni faida.
Pate faida ya kawaida. Faidika.
Ni vizuri, itatoka haraka na utaleta mzigo mwingine. Ndio maana watu wanakimbia. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu
Lakini kama ni mchele, kama ni chakula, samaki, yes.
tuende mchele, samaki, mboga zetu.
Why tunatoroka kununua vitu za watu wetu wa community, tunaenda kununua kwa magazi zingine?
Shida ni kusema kwamba chakula yetu kwanza, kama mimi ukifungua friji yangu sasa ama freezer unakuta kuna ile mboga. Gisi nimesema kupata faida ya kupindukia kiasi, na wengine ndugu zetu kwa sababu biashara zao wanavifanya de façon officieuse ki local. Ndio maana watu wengi wanaogopa kudaiwa. Ukishaanza dai pesa, ça devient problème. Asema yeye ule ukichukua vyake anadai mubaya, kishukutu hata pia tena kwako.
Mbaya.
Lakini kama ungekuwa uko na address, uko na mahali umejiinstaller, ule mtu anakuya muduka yako, kama kisa anaenda kwa ile ya Mchina, kama kisa anaenda kwa ile ya Muhindi, anakuja pale, wala anakuja kununua ndagaa, unasikia ndagaa atachukua ya deni, analipa cash, unasikia.
Au ya Mlibane, oui.
Lakini kwa sababu unajua vya deni, na kichukua deni ukimdai vibaya, kesho kutwa anakutoroka. Kitu kingine cha pili, foyer zetu za mingi hapa revenu iko ya kidogo, na unakuta chakula yetu ya kwetu inapokuja iko très cher.
Wanaenda.
Kilo ya ndagala iko $50, na hiyo $50 akienda nayo mu China shop ananunua box tatu za tilapia.
Nice. Ni box tatu ya kuku.
Sasa unakuta ile kitu ya ama box mbili ya kuku inamtuma asispend kununua chakula nyumbani.
Au box mbili ya kuku.
Lakini mimi pia acha nigeukie sisi wa customer ambao tunanunua. Kununua chakula ya nyumbani inatusaidia. Nimesema kwamba tugarde identité yetu.
Kacha yetu, yes.
Tunapokula chakula ya nyumbani, mtoto hapo niona nakula ndagala, nakula mikeke, anauliza papa, hii ilitoka wapi?
Tuweza, hii samaki, yes.
Naambia ni chakula ya kwetu, hii ndio nikomalisha. Baba yangu iko kule njoo anakulaga, inampatia image ya nyumbani.
Inakupea nguvu. Yes.
Sisi tujue kama tunapokula ile chakula sio kuwatajirisha wale ndugu zetu, bali ni kugarde identité yetu, kufundisha watoto wetu chakula yetu ambayo itawafanya bachunge culture yetu.
Culture yetu.
Kuna wale watu wanaopeana biashara kudeni, wajue jinsi gani koma kudai, wakishapeana deni uespere kitu yoyote ambayo itatokea, lakini tukuwe na dai na heshima.
Yes. Na wewe ukipewa deni ukumbuke kulipa juu ile biashara iendelee.
Ndio nimesema ukipewa deni kumbuka kulipa, kwa sababu unapofanya vile unasoutenir ndugu yetu na unafunza na unasoutenir communauté yetu.
Na unasoutenir communauté, yes.
Yeah.
Asante sana Bwana David.
Relax.
Tuko na challenge kwa vijana wetu zaidi wenye walitoka Afrika, wakifika hapa sijui kama ni kushangaa hizi mavile matown, wako kabisa wanajiingiza mambo yenye hasiyowezekana. Wengine waingia mageng, magrupe mbaya, wengine kuanza kushiriki hata kuuzisha madrog, na wengine wanatoroka hata mafamilia. Lakini mnakia kupigiwa simu dakika ya mwisho, wasikia kijana fulani wa community fulani walimpata ameanguka kwa barabara amekufa, kijana fulani wamepata kwa nyumba amekufa, kijana fulani iko kwa hizi hali. So kama kiongozi na wewe bado ni kijana, nini message uko nayo kuhusu vijana wenzetu ambao uko na najiretrouver mwa ile matatizo? Wengine wanawakutanisha anaishi kwa leo anaishi na huyu binti kwa hii nyumba, kesho anaishi na binti mwingine kwa ile ingine nyumba, kesho yani hana address yenye iko fix. Lakini mbaya zaidi ni hii magrupe ya mageng na kuuzisha hii madroge na kujiretrouver kwa madroge. Nini uko nayo kuhusu Hiyo swali yangu.
Yeah.
Nini unaweza ongea kama kiongozi?
Kuhusu hiyo pointi, najua niko na mambo karibia matatu.
Kesi kama tatu za hivyo.
No, mambo kama tatu naweza jibia yenyewe natuma watu wafanye hivyo.
Okay.
Jambo la kwanza ni manque d'information. Watu wanapokuya Bulaya, kwa sababu communauté hatuko organisée, watu wanashindwa kuambiwa koma wanapaswa kujicomporter mwenji. Anafikiria tu anafika gisi iko na liberté, anaweza fanya n'importe quoi, alors que malgré que kuko liberté, mais il y a des limites.
N'importe quoi, oui. Il y a des limites, oui.
Il y a des limites. So unapokosa ile information, unapata ma désinformation. Watu wanakuambia habari zenye haziko za kweli, za kuharibia, kuambia no, gisi ulifika hapa, unaweza kuwa ulikuwa unaishi na mama yako kwa sino, uko hapa uko free, unaweza ishi peke yako wote unataka, unafanya vile unataka, mais unafanya vile unataka, mais kesho kutwa inakupata.
Za kweli na za kukuharibisha. Uko free, unaweza pata fanya unafanya vile unapenda. Inakupata.
Kitu cha pili, watu wetu wengi sana ni facile kuiga. Akifika hapa anapenda kuiga kama Macanadien, yeye akuwe zaidi kama Canadien.
Kama kana yes.
Ile ndio maisha yake, alizaliwa Canadien wa hapa, wazazi wake walizaliwa mwile maisha, walikomalia mwile system.
Ile système ya hapa.
Wewe ulizaliwa Afrika, wazazi wako wako na system gisi gani walikulea, ulizoea kuona watu wanaishi maisha tofauti.
Ukikopi.
So ukikopi ile maisha ya wazungu, unafanya zaidi yao, kesho kutwa unakuta unaharibika.
Inakuharibia.
Kama ni kukunywa pombe, hapa pombe ziko za bure, unakunywa pombe. Kama ni bangi, hapa bangi iko legal, unakunywa, unavuta bangi bila problem. So kwa sababu hapa iko legal, unakuwa unaivuta kila saa, inakuaffect.
Yes.
Kesho kutwa unakuwa mwehu, unajipata unakuta mbarabara. Mawazo yako yote kuliko kufanya kazi, unakuwa nawaza bangi, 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 pombe, pombe, pombe.
Bangi, pombe.
Inakufanya unakuwa mraibu.
Kwanza ushatoroka familia yako.
Yeah. Au kutuna familia pamoja, unakuwa na watu, kwa sababu hapa ndugu yangu, hakuna mtoto wa mzungu mwenye amekomaa vizuri anakunywaga pombe 24 hours. No, wazungu wanapenda raha, Monday to Friday wako busy na kazi, ikifika weekend Friday ndio wanaenda wana enjoy, na Sunday hauwezi ona mzungu anakunywa pombe mwenye iko sérieux.
Hakuna. Na kazi. Ndio anafurahi kidogo.
Ukipata mzungu mwenye anakunywa pombe Sunday, iko désordonné.
Iko désordonné naye.
Wazungu wanakunywaga pombe Friday, Saturday. Ukienda kumabari unapata zinayala, mais ukipita hako dimanche hakuna mtu.
Wako yes. Hakuna mtu. Lakini si vijana wetu nakutanisha.
Unasikia ndugu yangu? Lakini sisi vijana wetu tunaiga, tunakunywa pombe, na pombe tunazikunywa sio za kumabari. Unanua pombe unakunywia nyumbani, unakuta mnajiunga vijana watatu wanne, mnakuwa nakunywa pombe nyumbani. Ukifika mnyumba wa vijana unapata yenyewe ukaribisha nini, ni machupa.
Machupa.
Unakunywa pombe kwanza, hautakula chakula, inakuaffect kiafya. Unasikia? So ile kutaka kuiga na kujionyesha wewe unajua more than wale ulipata hapa inatuaffect sana.
Unajifanya yoyo, unajifanya superstar.
Yeah. Kitu kingine, hawa watu ambao wanatumia vitu kinyume ya sheria, hao ambao watu wanahusika na trafic de drogue, wanajua si ni wa immigrant, hatujue nini kuhusu sheria ya nchi, so wanatutumikisha sisi vijana wetu tunatumika kwa sababu hatujui sheria ni nini.
Yes. Yes. Zaidi vijana wetu wanatumika sana kwa hili.
Unasikia? Na wanatumikisha sana vijana wadogo ambao wako between 12 and 17 years, kwa sababu kwanza wanajua mtoto mdogo akishikwa kama hajafikisha anajua makosa 11 kulingana na loi ya Canada, hawezi kuwa déclaré kama criminel.
Yeah. Kumi na yeah. Judge.
So wanapitia mwile canal kupitia watoto wetu, kwa sababu hawajue haki, hawajue sheria ya Canada inasema nini, na sisi wazazi hatuchukue nafasi ya kufundisha watoto wetu. Unasikia, watoto wanakuwa impliqués. Hiyo inatokea wapi? Kwa masomo, kwa sababu hao watu wa drug dealer wako na clique zao kwa masomo, wako déjà na watoto wanatumikia kwa masomo. So ule mtoto immigrant anapofika kwa masomo, kwa sababu hajui kitu chochote, anaanzana na marafiki. Male marafiki unakuta male marafiki kuna mtu ambaye iko na connection ma drug dealer. So na mara mingi ma drug dealer wanatumika na magenge. So anapoingiza ule mtoto ku gang, ule mtoto anakuwa victim. Akishafanya hatua tatu, nani, opération tatu ama mbili, Ule mtoto hawezi toka kwa sababu ashajua ile réseau yao. Akitoka banamuua.
Yes.
Kwa sababu anajua atatoka na siri yao, anaenda ambia watu wa serikali.
Anaenda ambia na akishamuoa anacha anatupa kubarabara, nyi communauté tena mtaanza kuhangaika gisi ya ku
Na kisha muua, banamtupa barabara, c'est fini. Tutaanza kuhangaika. Kwa hiyo kitu cha muhimu nataka kuambia vijana wetu, hakuna anayekupenda kuliko ndugu yako.
Kuliko, yes, na kuliko community yako.
Kama wewe ulikuja na wazazi, hakuna anayekupenda kuliko mama yako ama baba yako ama kaka yako ama dada yako.
Baba yako au kaka yako au dada yako.
Ikiwa wewe uko mcommunity, hakuna anayekupenda kuliko ndugu yako Mkongomani. Sikia kile ambacho ndugu yako Mkongomani anakuambia, kwa sababu unapoenda kesho mugenge, ukipata problem, benye batakiwa kutafutiwa ni bandugu yako bale bale benye wewe ulikosa kusikia.
Kushiriki.
Kwa hiyo mie nataka kuprofiter hii kupitia Baraza Media un peu partout, iwe Canada, iwe Etats-Unis, iwe Australie, iwe Nouvelle-Zelande, vijana wetu na wazazi wetu, ambieni watoto kwamba hakuna wanaowapenda kuliko sisi. Tuliwaleta hapa muangalie, muprofite system, lakini musikilize. Mie nakuaga message yangu à chaque fois nikivisite hii nouvelle famille imefika Canada, nawaambiaga no, mulikuja pamoja nyinyi watoto, hakuna anayependa kushinda baba. Kumasomo mtasikia vya mingi, lakini sikia vile baba anasema, paske mie natumika mu education.
Ndio.
Kumasomo mtasikia vya mingi, sikia venye mama anasema.
Anasema.
Mujue culture yetu nasema hivi, kama mtu hajaoa hawezi toka kwao kwenda kuishi peke yake. Nyie basichana, kama mtu hajaolewa hawezi toka kwenu kwenda kuishi peke yako. Ishi na wazazi wako. Muliishi na wazazi wenu kule Afrika, mulikuwa muna dolari. Kupata pesa hapa isitume mtengane na wazazi wenu, bali wafanye kuwa na nguvu zaidi sana.
Zaidi.
Kwa hiyo nataka kuambia vijana wetu wakuwe na nafasi ya kusikiliza jamii yao na wazazi, na wakati wanapofika wageni, sisi wengine communauté kwa hapa, tuwaambie comment le système ça fonctionne ici.
Wazazi na kushiriki wazazi.
Itatusaidia kusauver vijana wetu. Nikiangalia depuis 2021 mpaka leo hapa Ottawa tumepoteza vijana zaidi ya 6 wamepigwa risasi, zaidi ya 6 wamepigwa risasi, na hao vijana ni between ni under 20 wamepigwa masasi, wamekufa.
Yes, Montreal ni hizo makazi ziko still.
Na ukifuata ma investigation ni kupitia magengi, ni kupitia madrogi.
Na madroge.
Kwa hiyo tuko na nafasi ya kusauver hii generation yetu.
Na wengine wakishakuwa mwile magenge madroge vile, hata kukumbuka hata kuwa na insurance, kukuwa na assurance hana.
Yeah. No, hiyo assurance sio tu magenge. Watu wengi ndio wanataka kuambia, hata kama unagusia assurance. Watu wetu wengi wanasema kulipa pesa za assurance vie ni kupoteza. No, lipa pesa za assurance vie.
Haujui nini za kutokea kesho.
Naambia watu wachukue assurance vie kwa sababu kesho kutwa kama ni wewe unapata problem, kuna familia iko pale. Mimi leo nikikufa najua bibi yangu iko na pesa atapewa na assurance vie. Bibi yangu Mungu akimchukua iko na pesa nitapewa na assurance. Ile pesa itasaidia watoto. Kama ulikuwa na nyumba ya mchukue ya mortgage, ile pesa itasaidia kupunguza ile deni ya mortgage.
Kupunguza hata deni.
Wakati kwa sababu mko wawili mnatumika four, wakati anabakia umoja, sio vizuri. Assurance sio kupoteza pesa, ni kama assurance ya gari.
Yes.
Unasikia assurance vie ni kama assurance ya gari. Unaweza kuwa nailipa kila siku, haina maana. Lakini siku shida inatokea, ule mwenye anabakia, iwe watoto, iwe mama ama iwe baba, mtaona faida ya ile makuta. Kwa hiyo sio watoto wetu tu, na familia za waimmigrants wengi hawana ma assurance vie. Wachukue assurance vie.
Juu ya kuprotéger famille.
Tuko Bulaya, ifo tukue kama wazungu, njo système ya kwao. Assurance vie, assurance maladie, assurance dentaire itatusaidia kwa sababu vitu tunavyoishi hapa ni tofauti na kwetu. Kama uko na kazi yenyewe na assurance vie, assurance dentaire, chukua, kwa sababu ni maana sana. Meno inapaswa kuoshwa deux fois par mois, par an, ni mzuri, kwa sababu tunakula chakula iko na sukari mingi, sukari ina affecte meno.
Mingi. Yes.
Unasikia? Afya yetu ukishafikia ambao ukishafikisha a partir ya 35 ans, il faut unakuwa unafanya body check up every year, ujue mwili unaendeleaje. Na yote unafanya kama uko na assurance, c'est facile. Kama una assurance ni vigumu.
Ni vigumu.
Kwa hiyo mimi na lance, sio vijana tu, sote tuchukue assurance vie. Kama ndugu Toma una kesho ndio chukua assurance.
Na za Asante. Na zaidi ulikazia sana pale kusema vijana wasijitenge kuma familia. Parce que une fois wanajitenga kuma familia tunapoteza ile force na wao kupoteza maisha yao bado vijana, bado wangali vijana zaidi.
Ya, ni kuambia vijana tu kwamba sisi tushafanya yetu mengi Afrika. Tuliwaleta hapa wao Waenjoy system ya hapa, na ile system wataienjoy kama wanarespecte wazazi. Ulaya ni kura. Kura ukitumikisha mzuri na kupatia mwangaza, na ukitumikisha mubaya inakuua.
Inaharibu nyumba.
Kwa hiyo Bulaya kuko kupata na kupatikana.
Yes.
Ukikosa kusikiliza community yako, ukikosa kusikiliza wazazi wako, ukikosa kusikiliza wazee, kesho utaona dunia ni uchungu, na vile wenyewe ulikuwa nafikiria huko na vipata utavikosa kwa sababu kisha kufa, c'est fini. Yeah.
Hiyo natoka kusema ni ya maana sana, na vijana wenzetu ambao tutakaopata hii video ama wazazi, muishee kwa watoto wenu kuleta familia zetu pamoja. Tunapoteza vijana wetu angali vijana sana, ndio watasaidia community yetu ya kesho, na ile ni hasara sana kwetu. Tumeona community ya Wahindi Montreal, kuko mavile huko nafika nakutanisha Wahindi, ni Wahindi mtupu wananunua manyumba. Hata mtu ukiwa uko na credit mbaya, konte teni kuna ile community iko pale iko ini inakuchukulia garanti, unapitia mule chini na unanunua na unakuwa na nyumba, unakuwa unatengeneza credit yako na uko kwa nyumba yako.
Inakuchukulia garantie. Yeah. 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 Yeah.
Wametengeneza kanisa kubwa, mosque yao kubwa sana. Hizi manini ma pizzeria, ma McDonald wako wananunua. Unakutanisha watoto wao, vijana wao wanatumika, wanaleta hata pesa kwa wazazi. Sisi tumepata hizi, wazazi tufanye nini? Na wanaendelea zaidi. Lakini si watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu wanakutanisha ni kupotea na kudanganyika kwenda kwa hizi magroup za magenge, na haiko nzuri zaidi. Basi Bwana David, nashukuru sana kwa muda wako umetenga kutupokea na kuitika mwaliko wetu. Tunafika mwisho. Kama ulikuwa na jambo la kuzungumza kwa mwisho, basi nafasi ni yako.
Ya kuja mpaka nyumbani kwangu, sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa.
Ndio.
Na nataka tu kulancer appel ku watu wote kutoka Congo, Rwanda, Burundi, Kenya, Tanzania ambao mtasikiliza hii video yangu mkiwa muko surtout Canada.
Asante.
Kitu cha kwanza, ikiwa muko na event, ni better kuwasiliana na Baraza Media, kwa sababu ni vijana wetu wanafanya kazi nzuri.
Baraza Media, yes.
Na ikiwa nyinyi vijana ambao muko Baraza Media leo iko Canada, mekishukuru tunajipata tu wako Marekani, wako Australia, wako mahali pengine.
Ndio.
Nataka kuambia vijana wetu wakuwe wabunifu. Msikuwe wabunifu kwa kuvuta bangi, kwa kukula drug, mkuwe wabunifu kwa kucreate kazi. Ndugu yetu Toma alianza kama vile mzaa tu, saa hii iko kitu kikubwa. Kwa popote pale mlipo vijana, sio tu kufanya kuwa cameraman, kuna opportunities mingi mnaweza fanya.
Ndio.
Na ikiwa wewe unataka kuanza huko Australia, huko Etazini, unaweza muuliza Toma, muulize, mwambie bwana, nataka kuanza, ulifanya nini, uliresire nini, atakusaidia kwa sababu najua ni mtu ambaye yuko ouvert.
Ndio.
Na kuambia tu watu kwamba tu tuendelee kumsoutenir na kumsupport kuliko kumponda, bali tumpatie nguvu na kumpush mbele. Na message yangu ni kuambia tu, namalizia kwa community, ni kuambia tu tusisahau kwetu.
Ndio.
Msahau kwao huitwa mtumwa, na kutosahau kwetu sio twenda turudie Kongo, hapana. Tuko Canada, tu transmettre nos valeurs, notre culture kwa watoto wetu, ili waendelee kuchunga kwetu na wako Canada. Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Asante sana Bwana David. Basi tunafika mwisho wa interview yetu. Mimi Thomas Sankara Mali ya Mungu, na tulikuwa na mgeni wetu Bwana David. Tuko hapa Ottawa. Kama hauja subscribe kwenye channel yetu ya Baraza Media, tunakualika kusubscribe na kuacha comment na kupartage pia video ama kushare. Na zaidi ikiwa uko hapa Ottawa, uko Quebec, uko Montreal, uko Trois-Rivières, partout hapa Canada tunajideplace. Utuite kama uko na event yako kufilmer mariage, uko nataka kutourner video clip, uko nataka kufanya reportage, tunafanya cover hizo ma event zote. Pia tuko na studio ya kurekodi nyimbo za audio. Tunataka kusupport vijana wetu ambao wameanza talent ya kuimba. Tuna studio ya kurekodi, tunafanya pia shooting ya ma video clip kwa quality nzuri sana, na lengo letu ni kusupport vipaji ambavyo viko kwa community yetu. Najua kuna wengi wako na base sana tukifanya vipindi zetu kwa lugha ya Kiswahili, ndio lugha yetu. Ni kama gisi wenzetu wa Somali, wa Hindi, wa China na ma community zingine zinaishi hapa zina support lugha zao. Ndio maana na sisi tumeamua kufanya hii Baraza Media kwa lugha yetu ya Kiswahili. Pia Ukitaka kufanya kwa lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, tuna watangazaji ama majournalist wanafanya kwa hizo lugha. Asanteni sana kwa kutusupport, kwa kusubscribe na kushare na kuacha comment yako hapo chini ya video hii. Tukutane basi wakati mwingine. Alamsik, bye.
Bye.
Asante Bwana David.
Relax.